Kitabu inakuwaga kwa Biblia. Hii kitabu inasema usimnyime mtoto kiboko, mswage atoke kwa sibo. Hii kitabu naangalia, sijawahi ona. Inakuwaga wapi? Inakuwa kwa Waefeso ama Waibrania? Msichana, hebu kuja kidogo. Hii nini naona hapa? Msichana, na nikuulize, we ni dadi, umelala huku dadi?
Eh, nililala huku ndani.
Na we ni dadi?
Mimi Hizo maswali zote unaniuliza, uliza umwami kijana yako.
Hey. Hey.
Ako najibu sana hiyo.
Msichana kiburi, msichana kiburi, umejua hapa ni kwangu.
Kwanza wewe shosho, nimesikia stori zako wewe. Wewe ndo unaroganga wasichana wa watu kama wameletwa kwa hii boma, si ndio?
Mimi naroga wasichana wa watu?
Hey, sasa kwangu itakuwa stop. Mimi hapa ni Mkamba, nimetoka Kitui shosho. Kwangu hautaniweza hata kidogo.
Toka hapa. Ah, mtoto msichana amekuja kwangu. Sasa ananitisa. Ah, Obwabi! Obwabi! Hii kijana ako wapi? Obwabi!
Yes, shosh.
Hebu kuja hapa haraka. Hey, hii nini naona hapa kwangu? Unataka kuniua kama bado niko uhai. Obwabi.
Yes, shosh.
Huyu msichana anatoka hapa ndani kwa hii nyumba ni nani?
Si ni msichana wangu.
Msichana wako aje Obwabi, unajua hii ni nyumba ya ndugu yako.
Najua, lakini kama umri umefika kuoa nifanye aje? Au ni miaka zinasonga, ni kuzeeka na zeeka.
Obwabi, wacha mchezo, nakwambia aje. Ukitaka kuoa utengeneze nyumba yako. Ili nyumba ya kijana yenu.
Hapana shosho. Hii ni nyumba ndugu yangu, pia mimi naweza olea hapo ndani.
Hivi basi kusema ukweli, unakujaga na wasichana wanalala huku ndani na bibi sijui, si ndio?
Si ni nyumba ndugu yangu, si mimi naweza olea hapo.
Kwa sababu nimezeeka, umejua jana unakulaga ugali huku ndani. Sasa bibi nilikuwa na sagaa. Jana umekata ugali ukaenda nayo huku.
Ai.
Kumbe unaleta huku wasichana.
Ai shosh, mimi miaka zimefika shosh. Ah.
Heshimu hii nyumba ya ndugu yako.
Hakuna shosh, mimi ai miaka zimefika za kuoa.
Heshimu nyumba ya ndugu yako.
Hapana shosh.
Watoto wa siku hizi hawasikii. Unaambia mtoto afuate mila, afuate desturi, hataki kujua hiyo. Eh? Obabi, utakuja kuteseka, dunia itakuja kukutandika vibaya sana. Ah!